Kuna kitu Mungu ametupa ni neema, lakini sometime ni mtihani. Siri. Siri ndio inasababisha maisha yasonge mbele. Siri ni mafanikio makubwa mno, na kila mtu itakiwa awe na siri zake. Hata Allah ana siri kazibana mpaka malaika hawajui wala mitume, na mtume wetu ana msiri wake sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifat al-Yaman. Na wewe mzee itakiwe uwe na siri. Ingekuwa sio siri, hata hapa msikitini tusingekaa kwa utulivu. Kuna zile siri zote Allah anazijua, na kuna zile siri za mmoja mmoja unajua mwenyewe na Allah. Mfukoni hapo tunatoa mchango, kama una milioni umeibeba, Allah anaiona. Hiyo ni siri yako na yeye. Lakini siri isingekuwepo, maisha yangeharibika. Pengine tulioswali naye hajaja kuswali wala nini, kaja kuiba viatu tu. Lakini kwa sababu kuna siri, unamuona walii kila shehe akiongea usi Allahu Akbar, Allahu Akbar, lakini mwizi. Na mwingine hatoki mpaka mwisho, lakini kumbe mwanga. Na mwingine umekaa naye astaghfirullah, lakini ana maradhi ya kisasa. Lakini kwenye swala mlikuwa mnasukumana, ungemjua ungemtenga, ungesema ana ngoma huyo, tembea naye vizuri. Siri. Sasa wakati mwingine kuna baadhi ya mambo, kuna siri za kufumbiwa, zingine zinaharibu. Angalia mfano, mtu mmoja siku moja alikuwa porini na mkewe, wakakosa riziki ya chakula. Baada ya kukosa riziki ya chakula, kuna uyoga ule, si unajua uyoga upo kama nyama. Sasa yeye na mke wake wakashauriana wauchukue ule uyoga waupike, wale wasife na njaa. Lakini kuna uyoga mwingine sumu, ukaiva vizuri unanukia. Sasa wakaambiana na mkewe, tumpe kwanza mbwa ale. Tukiona mbwa mzima kama nusu saa hivi, hichi kitu chenyewe tule na sisi. Mbwa akapewa. Wanamuona mbwa maisha mazuri, anarukaruka. Wakaambia mke wangu, elete msosi huo tule sisi. Wakaula uyoga mtu na mkewe, vitumbo hivyo vimejaa. Wanapiga mbwewe tu, wameshiba. Mara dakika chache kaja mtoto, hodi, karibu. Mmeambiwa mkamtoe mbwa yenu kule barabarani kafa. Ambia inna lillahi wa inna ilaihi. Kafa. Ambia mke wangu tumekwisha. Tumekwisha, mbwa kafa. Unajua alisema nini? Tutubu. Cha kwanza tutubu. Ambia anza we kutubu. Ambia mke wangu naanza kutubu na wewe bwana. Umetembea na mdogo wako. Lakini wameambiana tusameheane kwa sababu tunakufa. Mi mdogo wako bwana nimetembea naye mpaka nimemzalisha. Mdogo wako kabisa. Mme wangu ambia ndio tunakufa hivyo baby. Ambia nishakusamehe fi dunia wal akhirah. Haya na wewe ambia na mimi utanisamehe, ambia ndio. Si unakumbuka kila ukitokaga hapa huyu jirani anakwambia, jirani bwana, jioni njema. Haya bwana, ukiondoka tu namfungulia ndani tunalala. Kanifanya siku nyingi sana. Ambia yani ananichekea, kumbe mshenzi mmoja huyu we. Ambia si ndo tunakufa. Ambia kwa sababu tunakufa nimekusamehe bwana. Shakusamehe, ndo tunaelekea kwa Mungu, tukumbatiane bwana, ya dunia tu hayo. Ile wanakumbatiana wanasubiri kufa, kaja mtu mwingine. Yule mbwa wenu aliogongwa na gari mnaambiwa mkamtoe pale barabarani. Kumbe kafa kwa kugongwa na gari. Kwa hiyo uhakika akufa hamna. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Siri imetoboka. Kwa hiyo saa nyingine siri ni maisha ya watu. Si kila ukweli unafaa kusemwa.
Tumefahamiana vizuri eh? Na wewe ukiteleza usiseme, uwe na balance kidogo. Siri ujue ni maisha, kwa sababu tuambieni ukweli, tusipepese macho. We mkeo angekujua wewe ulivyo, angeomba talaka. Kweli si kweli? Semeni wenyewe bwana. Samaki ukimchunguza vizuri umri, una pancha, una tele. Yaani akikujua sasa hivi anadai talaka. Basi ndo kuna siri baba, na wewe ukimjua unajipumbaza tu, mzima mzima wapi? Ukimjua na kutoa talaka sasa hivi. Allah fundi alisema wala tajasasu, msipekuane pekuane. Wewe unachunguza chunguza nini? Angalia hekima za Mtume. Ukija nyumbani kwanza toa taarifa, peleka mzigo, mpe mtoto apeleke, usio na fikra za kufumania fumania. Uko wapi? Niko mbali sana, kumbe yupo hapa jirani. Vipi uko na nani? Unachunguza mpaka mvunguni. Mtume katoa hekima kubwa. Manake kama amekaa vibaya vibaya, anatongozwa tongozwa, akome, kwa sababu ni binadamu. Mwenyewe wewe ondoka, mume wangu atakasirika sasa hivi. Hekima kubwa, lakini hamzitaki hekima. Dunia ina udhaifu mkubwa. Tungefuata suna hata hatudhulumiki wala hatuumii. Tunaishi mara moja. Usikubali kupoteza furaha yako. Hivyo. Sasa tuanze na swali la Sheikh. Utamjuaje huyu mwanamke anakupenda? Na ni kibarua, kwa sababu moyo wa mtu ni msitu. Na mapenzi raha yake tupendane sote, nipe nikupe, sio nikupende mimi tu. Mapenzi ni huku na huku. Cha kwanza, ili mwanamke akupende kuna ufunguo, na ufunguo unao wewe. Kila action na reaction. Kwanza wewe ureaction. Wanawachuoni wanasema ukimuonesha mkeo mapenzi utapata kila kitu kutoka kwake. Kwa hiyo kwanza wewe mwenyewe umjulie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema litaskunu ilaiha, mpate utulivu kupitia wao. Ina maana kuna baadhi ya vitu akiamua kuvitoa ndo utapata utulivu, akivikunja upate utulivu, na hakupendi. Akikupenda atafungua vile vitu. Miongoni mwa dalili mwanamke anakupenda kweli, cha kwanza wala hakuna kupepesa, mwanamke upendo wake ni mkubwa mno. Umeona hizi chuma hizi, wanasema upendo wa mwanamke umezungushiwa vyuma, hautingishiki. Na akitoka kwao kafuata mapenzi, hajafuata chochote kile. Mwanamke anayekupenda kweli, alama ya kwanza, hayuko makini na pesa zako wala kipato chako, yuko makini na muda wako, anakutaka wewe. Ukimwona mwanamke analalamika, baba fulani unachelewa, hata ukai na mimi, ukikaa na mimi masaa mawili unaenda maskani, kwani mimi nanuka, kwani mimi ni mbaya, kwani mbona hukai na mimi, hata uchezichezi na hivi mtu anakaa na mke. Ukiona anayatakataka hayo, huyo anakupenda. Lakini ukiona umerudi, baba fulani umepata shilingi ngapi? Ah, leo kumekauka. Kila siku wewe nawe si ukaoge hasadi. Ah, huna wewe. Huyo hakupendi. Kwa hiyo mabwana, mwanamke akikupenda kweli, cha kwanza kabisa hakuombi pesa kabisa. Na saa nyingine ukimpa hukataa. Na ukimpa pesa ta milioni hiyo, kwa sababu ya nafasi yako, ile milioni yote inaenda kuisha na kuvisha. Kakuletea pajama, kakuletea pensi, kakuletea kofia, kakuletea kanzu. Yani kila ukimpa na kufanyia wewe, hamkumbuki mama wala dada wala baba. Lakini asiyokupenda kaeka kibubu kabisa, hiyo hela haiguswi, ya kwao. Tumeelewana eh? Yaani kifupi tu, mwanamke kidogo wewe ukiwa kibubu chake hakupendi. Nimalize kabisa, niseme nisiseme? Ikiwa huna hata shati hujanunuliwa na mkeo, hakupendi. Upendi, upendi, upendi huyo. Sallu ala alhabibi.
Hata mkanzu wa mtumba tu jamani. Na ukichelewa nyumbani chakula anafuta chote, nkajua urudi. Upendwi. Sehemu ya pili, mwanamke anayekupenda anakugawa maeneo matatu. Sehemu ya kwanza, asubuhi anajiweka sehemu ya mama yako mzazi. Mchana anajiweka sehemu ya dada yako mzazi. Usiku anajifanya kama hawara yako haswa. Mama mzazi huamka kabla ya mtoto, ajue madaftari, ajue shule, ajue nini. Basi mwanamke humweka mwanaume katika daraja hilo. Ukiamka tu mapema, amekuandalia nguo, pasi, maji ya kuoga, na lazima akusinge. Wanaume sisi hatuna usafi wa hivyo, ukuta una machunusi, mambidevu yameenda ovyo, mke akubali. Bwana, toa hilo shati hilo, mimi utanitia aibu, nitaonekana kama sina mke. Lakini unamkuta jamaa na wake wanne, afu anatoka huo mkanzu kama umeliwa na ng'ombe. Hatari. Lakini unamkuta mtu ananukia na nini na nini. Mwanangu, vaa hii pete inapendeza. Kwanza pete ni suna. Si unajua ulivyokuwa mdogo mamako alivyokuwa anakufanya. Unakuta anakushika anakufuta hivi na hivi na hivi. Wewe baba unakuwa mchafu hivi. Embu njoo ukate hizi nywele. Basi bwana, tukiwa wakubwa tunarudi kama mama tena. Swallu ala nabii. Mpaka mwenye mke wangu unachelewa, amna hii shingo ina nongo hii. Basi unakuta zee zima limewekewa beseni lile, unaingizwa kwa beseni, ingia humu uoge we. Unaanza kuchuliwa na dodoki. Unajua lile dodoki? Unasafishwa namna kama hii, wewe unapendwa. Lakini kila siku unachukua kile kindoo chako mwenyewe bafuni, na wanaume wengi huwa hatuogagi. Ukirudi usiku unafuta tu miguu kitandani. Si mnajuaga hizo? Lakini anayekupenda, twende ukaoge baba fulani. Unavaa tu nguo hujui, lakini mtu unamkuta, da bwana, nguo nikiichafua nitaka nitokee kesho hii hiyo hiyo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, mwanamke upendo anakufanya sehemu ya mama mzazi, na ni upendo mkubwa sana, na wanajulia. Sehemu ya pili, mchana anakufanya kama dada mzazi. Unajua dada na kaka yake, masiala mengi, michezo mingi, wakitizama TV pamoja, hawakerani, hawataki kuachana, mambo tele, alafu zawadi. Dada huwa wanapenda kaka zao na wanawaonea ghera na wivu. Usiku ndo penyewe kabisa wale wanawake wanavyojiuza nje kufuru. Basi mkeo ana mbinu kubwa. Ukirudi kakuwekea nazi pale kidogo, kakuwekea karanga, anakushawishi, kakuwekea kasupu kapweza kidogo, kakuwekea ndizi kidogo, kakuwekea komamanga kidogo. Ah, hivi vitu vya nini? Mechi hizo, we kula tu ba fulani, we kula tu. We mwenyewe unasema upendo. Lakini ukirudi usiku na wakati we sehemu yako muhimu ni tendo la ndoa, unamkuta ndo anafua, utamuita masaa matatu, ma fulani njoo basi, nakuja ba fulani, sasa hivi nakuja. Unasikia vyombo tu mpaka saa 4 usiku umeshajipitia usingizi. Ukiamka asubuhi ushachelewa. Sasa ndio umenifanyia nini sana hii Ramadhani hii naondoka hivi hivi na kihoro. Unaondoka hivyo hivyo. Anakusumbua sumbua. Hii ni dalili mwanamke hakupendi. Lakini chanzo, muoneshe mapenzi na yeye atafungua upenzi kutoka kwako. Na saikolojia wanasema kuna wanawake sita, kuna wanawake aina sita wanaume hawawapendi. Mwanamke wa kwanza anayekufokea, mwenye maneno mengi sana, alafu pia ana walimu wengi, hakusikilizi wewe peke yako. Akisikia la mama yake ndo kalishikilia, akisikia la babake, sasa mimi ndo mimi na wewe maisha wawili, nisikilize. Kesi ya nyumba inapelekwa kila sehemu, anaongea sana. Mwanamke wa pili ambao hatumpendi bwana, mwanamke anayetokwa na harufu maeneo matatu: mdomoni, kwapani na sehemu ya nyeti. Hata unampenda vipi, lakini unakutana na harufu mbaya, upendo unaondoka automatically. Hujapata bahati ya mke. Mke wa tatu ambao hatumpendi, asomheshimu mzazi wako, anajibizana na mama yako, huyo achana naye. Mke wa nne ambao hatumpendi, hii ni saikolojia, yule anayekufanya ATM. Huyu mwanamke anaumiza sana. Yaani we kibubu chake, Kila siku lazima upigwe mzinga mpaka unanyooka. Kuna wale wanawake wana sauti mpaka ule mshahara anaanza kuchukua yeye. Mlete hizo hela, alafu unatafutiwa nauli ya kazini shehe. Hii si dhulma hii. Shika hii baa fulani unatumia hela ovyo ovyo. Na ukiambia shehe vipi tuna mchango wa sanda? Ah, wife kaichukua yote bwana. Saa nyingine anamfuata mpaka bosi wako, nipe mshahara mume wangu. Na wewe unaona maisha au kiama hicho. Hujui mwanaume wa sawa hatakiwi hata mke wako akujue una bei gani ikibidi. Yeye apewe matumizi tu. Yaani hii ndio saikolojia. Mwanamke hatakiwi kukujua leo umepata hujapata. Yeye ni kama mtoto. Yeye ukiwa huna kitu umia wewe, yeye afly tu. Ajua tu mume wangu, nipe basi ile hela nitakupa, kumbe huna hata 100. Nitakupa hata sasa hivi, nikitaka nitakupa hata sasa hivi. Lakini wewe tulia, si nitakupa bwana. Lakini anakujua mzee hana hata 100, mume wangu hana kazi hapo alipo hata shilingi 100 nyekundu hana, mweupe kama karatasi. Mwanaume usiishi hivyo bwana, unaishije hivyo? Unaishi nao na timing. Sasa mwanamke anayetuchuna hatumpendi, au mnasemaje? Afai. Ni uongo tu mnajitia. Ukitaka chochote niambie. Wanaume waongo bwana. Akiambiwa hataki. Mbona unaniomba sana? Mwanaume anataka kutoa mwenyewe. La mwisho, japo sadaka haziridhishi, la mwisho. La mwisho bwana, kuna mwanamke ukimuoa kama una maisha yamekuaga, na kama huna ndo upati kabisa maisha. Lakini pia kuna mwanamke kama huna kitu ndo unafungukiwa. Research ya Kiislamu inasema kuoa husababisha watu wakafanikiwa. Kifupi wanasema, si mnaona ile hadithi, tunkahul mar'a li arba'in hasabiha, mwanamke huolewa kwa mambo manne. La kwanza nasaba. Kuna nasaba zinakataana, sio unaingia ingia kichwa tu. Kuna rafiki yangu mmoja ni Mzanzibari, kaoa mke wa kwanza akanyanyuka, mke wa pili akanyanyuka, mke wa tatu safi. Alivyooa mke wa nne tu, shilingi 100 anaitafuta kwa tochi, kila kitu kimeisha. Kila kitu kimeisha. Unaona, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema zile kufu zile, Mwarabu kwa Mwarabu, Mkuraishi kwa Mkuraishi, namna kama hiyo. Kifupi ni hivi, wanasema ukitaka kumuoa mtu hakikisha umuoe mtu ambaye ile martaba yake nasaba yake iko juu yako, usimuoe alokuwa chini yako. Yaani uopoe kitu ambacho siamini kama ngeoa bwana, huwezi amini, huwezi amini. Katika koo pia mbora ni mcha Mungu, lakini pia koo kuna zilizokuwa za chini pia. Kuna baadhi ya koo zina mukaddara wa umaskini sana. Unajua hivi vitu vina asili, kila kitu kina asili toka zamani, toka zamani kila kitu kina asili. Angalia mfano, Sayyidina Bilali aliulizwa na Mtume, wewe wapenda nini? Asema mimi napenda kuwatumikia mabwana wakubwa. Si alikuwa mweusi huyu? Baadhi wanasema unaona watu weusi tunavyowatumikia watu weupe ni ngumu. Uende huko nchi za weupe afu mtume mtu mweupe ni ngumu. Lakini wao wanakuja hapa kwetu kwa watu weusi na wanatutuma ndani ya sehemu yetu. Kila kitu kina asili, lakini kuwa katika khidma ni jambo la kheri. Sayyidina Ali akaulizwa, na wewe unapenda nini? Anaulizwa na Mtume, asema mimi bwana napenda penda vita. Angalia nchi za Waarabu zilivyokuwa na vita. Nchi gani haijapigwa vita? Saudia bomu limeshuka, Katari, sijui wapi, Imareti, asili. Akaulizwa Saida Fatima, wewe unapenda nini? Asema mimi napenda mambo ya harusi, napenda kuolewa. Wanawake wanapenda. Yaani mambo ya harusi na wanawake, hata bibi kizee kazeeka mbele, Mungu naomba unipe umri nione ndoa ya mjukuu wangu wa sita. Asili. Asili. Pia katika nasaba kuna baadhi ya nasaba ni kweli ziko chini mno. Nilikutana na mtu mmoja nilimuelewa, tunashare ukoo, lakini yeye nashare naye kwa mama, mimi kwa baba kivyangu.
Aliongea maneno magumu, lakini mwanachuoni. Nikamwambia bwana, tujitahidi, tumsalie Mtume, tufanye kazi kwa bidii, tutatoboa. Akaniambia shekhe, mimi sitoboi. Nikamwambia kwa nini unasema hivi? Ambia sitoboi. Akanambia nimekufuatilia wewe, na ni kweli ukoo wenu kiumeni, dada yako mkubwa ni askari, ni tajiri, kakako anayefuatia, shangazi yako ana majumba Msasani, mwingine kaoa wazungu, mwingine anaishi Amerika, Katari, Ulaya, hivi upande huu. Sasa ile asili inakufuateni, baba yako alikuwa mwalimu, alikuwa kadha, lakini mimi mama maskini, baba maskini, natoboaje? Kwa mfano. Akanisomea hadithi asema, angalia ile hadithi ya Mtume miongoni mwa dalili za kiyama, wantara alhufata alulata riaa ashati yatatawaluna fil bunyani. Utaona wale wachunga mbuzi, kulikuwa kuna Waarabu maskini mabedui, wachunga mbuzi tena wanatembea pekupeku, wameishiwa. Ukiwaona wanaanza kujenga magorofa, kiama hicho. Swallu ala nabii. Sasa sisi ni Wasambaa. Kule kwetu kuna kabila linaitwa Wahehe, Wahela na Washee. Wahela na Washee. Wasambaa wenzangu mtanisame. Yupo shekhe hapa aliadhini, yuko wapi? Unakumbuka hiyo habari hiyo? Washee na Wahela. Sasa kule kwetu walikuwa wakisema wale wazee, usije ukaoa Mhela, Mshee. Kwa nini? Asema unaleta ngwashi nyumbani. Unajua ngwashi eh? Sijui, yani unaleta kufilisika nyumbani. Na wanasema alivyomuoa kabila hilo, migomba yote imekauka, mashamba yote hayazai tena, kaleta umaskini nyumbani. Sasa hivi vitu tulivyokuja kuvichunguza, nusu yake vina ukweli. Kwa hiyo kwa mimi sasa niseme nisiseme, la mwisho, wallahi nasema kweli. Nilipokuja mjini hapa nikapambana bana. Sasa nikaona mambo magumu, niko hapo markazi, magumu kweli kweli. Nikaenda Singida kuoa binti wa Kiarabu. Lakini yule binti nikasema, yani nikimuoa Mmanga nitaenda juu. Nilipofika yule Mmanga sikufanikiwa. Nikaoa kabila nyingine, lakini ile kabila nyingine kutizama ule uchumi wake, huyo baba mkwe anavaa kuliko mimi. Nikasema hao wapo juu yangu. Nimebahatisha tu, sijui ndio dhana yangu. Nilivyochukua ile ile kazi, bwana, nikajikuta nina viteksi viwili na mabodaboda ya enzi hiyo, sisahau linaitwa Lincoln bodaboda na King Lion. Basi humu zinapita pita bombom na mimi si jambo. Umeshafahamu vizuri? Niko hapa hapa. Baadaye nikapata kifaa cha kikuraishi kwa baba na mama. Nikasema hapa nazama. Alivyokichukua kweli mambo yakachenji. Kweli mambo yakachenji. Na juzi kuna mtu mmoja alikuwa anaoa, sijui kama mimi au mwingine, siwezi kujua. Nikamwambia fanyeni istikhara. Kama Othman Michael hatizami kuelewana, tunasema unaweza ukamchukua mke umeakanyaga ukafilisika, hana baraka na wewe. Sasa mwisho wa majibu ni istikhara. Mshauri Allah. Ukiona mambo yameenda hivi, chukua. Ukiona mambo yako hivi, usilazimishe, utajiharibia. Kuna baadhi ya watu, ili nafanya la mwisho, wallahi kazi zake zinaenda vizuri. Siku ya kwanza kuoa kaachishwa kazi siku hiyo hiyo. Hamjai kuona hiyo? Unamkuta mtu toka ameoa mambo yamebana, yamebadilika. Kuoa ni baraka, lakini unaoaje? Almaadin annasabia, tumeambiwa la mwanzo la kumuoa mwanamke nasaba, maana ya nje ile nasaba pia, kama wana maradhi ya kurithi acha, wana asili ya ulemavu, wana asili ya ukoma, wana asili ya mbalanga, wana asili ya vifafa. Babu wa 10 ana kifafa, kitakukuta katika watoto wako. Lakini upande wa pili wana asili ya ulevi, utakuja kupata vitoto vilevi, tabia inafuata mkondo. Lakini ukoo umechoka kweli kweli, yani ukoo mzima hakuna hata mwenye IST, na wewe ndio umeingia hapo. Itokee fadhila za Mungu.
Tokee fadhila za Mungu. Lakini kama istikhara imejibu, shekhe ingia. Lakini ukimchukua mtu hakikisha nasaba yake iko juu. Nikupe mfano nimalizie, muangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo mke alomuoa anaonekana ana status ambayo alikuwa anagombaniwa, ana nyota, nyota ya jaha. Wenyewe wasema dhatu sharfin wa dhatu malin watastajilu. Angalia anaitwaje, Khadijatul Kubra. Yaani Mtume yule mama au yule mama yetu kampita miaka 15. Kwani Mtume hajaona vijana wenzie? Alivyoona tu mama kajichanganya, kaingia na spidia, asema hapa ndo kwenyewe hapa. Hiyo miaka 25 futuhati, dini zilifunguka hatari. Lakini wewe umebeba beba, ndo dini imekufa kabisa, ndo huswali tena, umepoteza mwelekeo. Inshallah tukome hapa.